Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba silaha mpya ya Ukraini ambayo inaweza kuangusha ndege ambazo zinaruka kwa urefu wa kilomita 2. Vadris Skanaivra, kamanda wa vikosi vya mifumo ambayo isiyokuwa na rubani ya jeshi la Ukraini, amedai kwamba Ukraini imeunda silaha yake ya leza. Kabla ya tangazo la kamanda huyo wa Ukraini, hakukuwa na taarifa zozote kuhusu Ukraini kuunda silaha zake. Nchi chache duniani zina silaha za leza ambazo zinaweza kutumika vitani. Kwa mujibu wa shirika la habari la Interfax Ukraini, kamanda huyo alisema kuwa Ukraini ni nchi ya 5 duniani kumiliki uwezo wa silaha za leza. Kwa msaada wa leza hii, anakuambia tunaweza kuangusha ndege ambayo inaruka kwa urefu wa kilomita 2. Kwa mujibu wa kamanda huyo, anasema silaha hiyo imeitwa Trident na Ukraini inajaribu kuiboresha zaidi. Hata hivyo, kutokana na kauli ya kamanda huyo, haieleweki ni aina gani ya silaha, muundo wake, sifa zake na kama imejaribiwa katika hali halisi ya kivita. Kauli ya kamanda huyo imetolewa wakati wa mkutano kuhusu kuimarisha uhusiano kati ya sekta ya kijeshi ya Ulaya pamoja na Ukraini. Takriban miaka 70 iliyopita, mataifa ya kimataifa yalianza juhudi za kukuza silaha za leza. Wanasema wazo la silaha ambayo inaweza kuunguza vifaa vya adui kwa sekunde chache tu, anakuambia lilikuwa lenye mvuto mkubwa kwa majeshi ya Kisovieti pamoja na Marekani. Silaha kama hii ingeweza kutumika kwa madhumuni ya kujilinda na kushambulia, lakini ukweli kwamba kutengeneza silaha kama hiyo iliyoonekana kuwa ni vigumu sana. Awali mataifa hayo mawili, Marekani pamoja na Sovieti, zilikiri kwamba walikuwa wameunda silaha za leza ambazo zingeliweza kuangusha ndege za adui kwa urahisi zaidi. Lakini baadaye yote hayo yaligunduliwa kuwa ni porojo tu. Baadhi ya mifano ya majaribio ya silaha hizi zilikuwa zimetengenezwa, lakini anakwambia hazikufanyiwa kazi, kulisitishwa kwa haraka kabisa kutokana na ukosefu wa fedha na sababu nyingine. Vikwazo vikubwa katika kukua kwa silaha hizi za leza, anakwambia kilikuwa ni hitaji la chanzo hicho na nguvu kubwa kuendesha leza hizi pamoja na hitaji la kupoza baada ya matumizi. Aidha, utegemezi wa hali ya hewa, matatizo katika kulenga vifaa viwili ambavyo vinapaa kwa pamoja na kwa haraka zaidi, na gharama ya vifaa ambavyo vimetumika katika silaha hii zilikuwa ni vikwazo vikubwa. Mwisho wa karne iliyopita, mataifa makubwa duniani yalianza kutilia mkazo yanakuambia kuboresha silaha za kawaida kama vile makombora ya masafa marefu badala ya kukuza silaha za leza. Hata hivyo, changamoto ambazo zimejitokeza katika mustakabali wa makabiliano ya hali ya hewa ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na vita vya Urusi pamoja na Ukraini, zimeamsha tena mjadala kuhusu silaha za leza. Sababu moja ya kuongezeka kwa hamu hii ni kutafuta rasilimali ambazo zinaweza kuwa ni bei rahisi ili kupambana na ndege ambazo zisizokuwa na rubani na bei nafuu ambazo zinatumika hasa sasa katika vita. Sababu moja ya kuongezeka kwa hamu hii ni kutafuta rasilimali ambazo zinaweza kuwa bei rahisi ili kupambana na ndege zisizokuwa na rubani na bei nafuu ambazo zinatumika kwa sasa katika vita. Kwa kuwa ndege zisizokuwa na rubani ni za bei nafuu ikilinganishwa na silaha nyingine za kawaida, majeshi yanazitumia kwa wingi kwa sababu hutumia makombora ya kulipua ndege ni ghali sana. Kwa sababu kutumia makombora ya kulipua ndege ni ghali sana. Katika upande mwingine, juhudi za kushambulia ndege zisizokuwa na rubani kwa bunduki pamoja na mashine mara nyingi ni vigumu. Zikishambulia na kulipua ndege zisizokuwa na rubani kwa miale ya leza yenye nguvu inaonekana kuwa ni suluhisho la bei nafuu na ambalo linaweza kutekelezeka kiurahisi. Kuna nchi chache tu duniani ambazo zinadai kuwa na silaha za leza. Nchi ambazo zinadai kuwa na silaha za leza ni pamoja na Marekani, Urusi, China, Uingereza, Korea Kusini, Japani pamoja na Israeli. Mbali na leza na kupambana na makombora, maafisa wa Marekani wamesema kwamba wamezungumzia kuhusu kukuza silaha hizi kwa ajili ya jeshi la wanamaji pamoja na jeshi la anga.
Inasemekana China imefanikiwa kutengeneza bunduki za leza pamoja na leza zilizo na uwezo wa kulipua ndege zisizokuwa na rubani haraka. Miaka michache iliyopita, Rais wa Urusi Putin alidai kuwa Urusi imeunda silaha ambayo inaweza kupofusha hata satelaiti kwa msaada wa leza. Jeshi la Israeli limetoa agizo la silaha za leza za Bolt ya chuma mwaka huu. Silaha hizi zinatarajiwa kupelekwa kwa wanajeshi mwishoni mwa mwaka wa 2025. Mfumo wa kulipua ndege unaweza kugonga ndege ndogo ambayo zinazolengwa kutoka umbali wa kilomita kadhaa. Korea Kusini pamoja na Japani pia zimefanikiwa kutengeneza makombora ya nyuklia pamoja na mifumo ya leza ya kupambana na ndege zisizokuwa na rubani. Uingereza inatarajia kuwa na mfumo wake wa leza ambao unatoa moto mkubwa katika utumishi wa kijeshi ifikapo mwaka wa 2027. Dragon ya moto ni mfumo wa leza wa kilowati 55 ambao unaolenga kwa kutumia miale 37 tofauti. Mwaka huu maafisa wa Uingereza walisema kwamba hawawezi kuondoa uwezekano wa kuhamisha Dragon ya moto kwa Ukraini kwa majaribio ya vita. Kufikia sasa hakuna taarifa ambayo imeonyesha kuhusu silaha mpya ya Ukraini, na rais au kamanda alisema katika kauli yake kwamba silaha hiyo ina uwezo wa kuangusha ndege kutoka umbali wa kilomita 2. Mfumo wa Uingereza wa Dragon ya moto unaweza kugonga ndege kutoka umbali wa kilomita 1, wakati Bolt ya chuma ya Israeli ina umbali wa mara mbili ya huo. Tofauti na nyingine kati ya mifumo hii ni kwamba silaha ya Uingereza ina leza ya kilowati 55 wakati Bolt ya chuma ina leza ya takriban kilowati 100. Ikiwa silaha ya Ukraini kweli ina uwezo wa kuangusha ndege, inamaanisha kuwa wanao mfumo wa kulenga ndege ambazo zinapaa kwa kasi. Kwa mfano, Dragon ya moto inaweza kugonga ndege hadi umbali wa kilomita 1 kwa usahihi wa milimita 23. Mtaalamu wa silaha za Ukraini Oleg Katrovi aliambia BBC kwamba inawezekana kwamba Ukraini imefanikiwa kutengeneza aina hii ya silaha. Wanatoa hoja kadhaa ili kuthibitisha mtazamo wao, mojawapo ikiwa ni kwamba teknolojia pamoja na vifaa ambavyo vinahitajika kutengenezea silaha za leza vimekuwa ni rahisi kupatikana katika nusu karne iliyopita. Kwa maoni yake, pamoja na sekta ya kijeshi ya Ukraini, sekta binafsi pia inaweza kutengeneza mfano wa mfumo wa leza. Amesema kuwa sekta ya ulinzi ya Ukraini ni tofauti kabisa sasa kuliko ilivyokuwa mwaka wa 2022. Kamanda huyo anasema kwamba hawawezi kabisa kushangazwa ikiwa leza hii imetengenezwa na kampuni binafsi, lakini anasema jinsi silaha hii inavyofanya kazi ni swali gumu. Kamanda huyo amesema ufanisi wa leza hiyo unategemea mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na teknolojia ambayo inatumika kutengeneza miali ya leza, uwezo wa kulenga kwa umbali ambao unahitajika, pamoja na ufanisi wake katika hali tofauti za leza. Amesema nchi nyingi zina mifumo ya leza pamoja na majaribio, lakini hadi hivi sasa hakuna aliyepima katika hali halisi ya vita. Nchi hizo bado zinajaribu tu kugundua jinsi ya kutumia. Kwa maoni yake, ikiwa leza hiyo si mfano wa majaribio pekee na inaweza kufanya kazi katika mazingira ya vita, itakuwa ni mapinduzi halisi katika zama za silaha. Lakini bado ni mapema sana kutoa maoni yoyote kuhusu hilo kwa sasa, alisema kamanda huyo.